Al Kheri Online TV.
Mtazamaji, kama tulivyokuambia, haya ni matangazo ya moja kwa moja Sabasaba Live, na hapa kuna viongozi mbalimbali wameweza kutembelea banda hili, akiwemo Mama Terry, yeye ni kiongozi wa Jumuiya ya Maridhiano ya Tanzania, akasema ngoja basi aje aone banda lake. Sasa hizi mama, vipi hali yako?
Salama tu. Safi kabisa.
Natumai leo umekuja katika banda lako la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Unalizungumziaje kwa ujumla?
Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Terry Suza Bemudu aka Mama Terry, na ni mjumbe wa kamati kuu katika Jumuiya ya Maridhiano na Kamati za Amani Tanzania. Kwa kweli Jumuiya ya Maridhiano inafanya mambo mengi sana katika nchi hii, na kwa kudhihirisha hivyo hatukuwa nyuma kabisa kwenye kuweza kuweka sehemu Sabasaba kama hivi banda zuri sana kwenye hili banda la Karume ambapo watu wengi sana wanapita, ili tuweze kuwaeleza ama wafahamu vile vile kwamba tupo. Na kamati ya maridhiano, kama tunavyozungumzia maridhiano, si salamu yetu ni kwamba Tanzania yetu amani kwanza, kwa sababu bila amani, kwa kweli amani inapokuwa imetoweka, basi hakuna mtu ambaye anaweza kafanya kazi yoyote, hata kuishi kwenyewe inakuwa ni shida. Hasa Tanzania tunajitahidi, ni mfano wa kuigwa katika nchi nyingi za Afrika, kwa sababu wenzetu tunaona wengine ni wakimbizi wanapopata shida. Sisi tuna maridhiano, hakuna ukabila Tanzania, lugha yetu ni moja ya Kiswahili, waasisi wetu walitufanyia hivyo. Lakini basi hata ile figisu figisu labda ya dini na dini hatuna, kabila na kabila hatuna, vile vile hata mambo ya siasa, vyama viko vingi vinaendelea kama kawaida, demokrasia imesheheni. Kwa hiyo tunapoona hapa pana figisu, mkwaruzano wote ule, tayari Jumuiya ya Maridhiano inaingia kati na kuweza kusawazisha. Lakini pia sio hivyo tu, kwa kuangalia kwamba hatuwezi kukaa tu tukasubiria labda kutokee shida ndio tuweze kuweza kusuluhisha. Tunachangia damu. Wajumbe wetu wengi sana, karibu wote wa Jumuiya ya Maridhiano nchi nzima Tanzania wamefanya zoezi la kuchangia damu kwa kuona kwamba tusikae tu, tuwe mstari wa mbele kusaidia wenzetu wanaopata ajali, wamama wanaojifungua wakati mwingine wanahitaji damu na wagonjwa wengine wengi. Na tumevunja rekodi kwa kweli kwa kuchangia damu. Tumechangia damu nyingi sana, fikiria mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mengi tunaofanya, lakini basi unajua vizuri sana mtu uingie ukacheze ngoma. Banda hili lipo na watu wanakuja, si tu wa Dar es Salaam, ni Tanzania nzima. Mfike namba 88 kwenye nani jumba la Karume Hall hapa, mpite hapa muone tunafanya nini. Kuna vitabu vinauzwa, vitabu vya kidini, kuna Korani tukufu, kuna Biblia, kuna vipeperushi, mambo yote yako hapa. Unaweza ukapata maelezo ya kina, ili ukiwa umetatizwa, labda kuna tatizo kwenye eneo lako, ukajua hata wajumbe gani uongozi unaweza ukaenda ukawazungumza wakakuhudumia. Asante na karibuni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.